Ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa mara nyingine tena niko mbele yenu, na awali ya yote nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kushirikiana pamoja na mimi katika kufuatilia somo hili katika mfululizo wa masomo haya. Nichukue nafasi ya kwanza kuwashukuru wale wote ambao mlisubscribe kwenye YouTube ya Iringa Central Church na kuweza kulipata lile somo la kwanza. Lakini pia nishukuru wale ambao mliotembelea ukurasa wangu wa Facebook. Nimeona watu wengi mmelike na watu wengi mmetoa comments na watu wengi wameweza kuvisit na kuweza kupata ujumbe huu. Mimi nikushukuru sana wewe kwa sababu kupitia wewe nami unanipa nafasi na nguvu zaidi ya kumtumikia Mungu. Na nizidi kukuomba endelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya, na ninaamini kabisa kwamba jinsi tunavyoendelea utafaidika zaidi kiroho na kimwili. Kumbuka tu nikukumbushe kwamba mimi naitwa Mchungaji Raphael Kitine, mchungaji wa kanisa la Iringa Central Church. Kanisa la Iringa Central Church liko chini ya Tanzania Assemblies of God na tunapatikana katika eneo la Lugalo ambalo lipo katika manispaa ya Iringa. Kwa hiyo ninakukaribisha hata kanisani pia katika ibada. Tuna ibada nzuri za kusifu na kuabudu, kuna ibada nzuri za mahubiri na mafundisho mazuri ya kukuinua, kuna huduma za maombezi. Ukifika kwa matatizo mbalimbali utaweza kuhudumiwa. Sasa turejee katika kiini cha mimi na wewe kuweza kuwepo kwa pamoja mahali hapa. Tunajifunza umuhimu wa kuvaa silaha za Mungu. Hicho ndicho kiini cha somo letu. Tunajifunza umuhimu wa kuvaa silaha za Mungu. Na maandiko yetu yanapatikana kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 6. Unaweza kusoma kuanzia ule mstari wa 10, lakini ule mstari wa 11 ndipo unapoanza kwa kueleza vaeni silaha zote za Mungu. Kwa Mtume Paulo anawasisitiza Waefeso waweze kuzivaa silaha zote za Mungu. Na wiki iliyopita tuliweza kujifunza silaha ya kujifunga kweli kiunoni. Bila shaka uliweza kuelewa umuhimu wa kuishi maisha ya kweli na kuhakikisha semi zako ni za kweli, lakini vinginevyo kama utasikiliza na kutokufanyia kazi, basi uelewe kwamba utakuwa bado upo hatarini. Sasa leo nataka tuendelee katika sehemu inayofuata, bado tupo katika mstari ule ule. Kumbuka ule mstari wa 14, sura ya 6 mstari wa 14. Nikukumbushe mstari sura ya 6 mstari wa 14 unasema, utausoma mahali hapa kwenye Biblia yangu hapa, Waefeso 6:14 unasema, kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Huo ndio mstari ambao unaotuongoza katika mafundisho yetu yanayoendelea na ambao ndio tutakayokuwa nao tukijifunza. Unasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Wiki iliyopita tulianza kuangalia ile sehemu ya kwanza ya mstari huu, ile sehemu A ambayo inasema simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Na leo sasa tutakwenda kuangalia ile sehemu ya pili ya mstari huo, unasema na kuvaa dirii ya haki kifuani. Kwa hiyo unapoutazama mstari huu kwa makini, utagundua kuna maneno matatu ambayo tukiyaelewa jinsi yalivyotumika yatatusaidia sana kuweza kuelewa Mtume Paulo alikuwa anamaanisha nini. Na ukishajua alikuwa anamaanisha nini, itakusaidia kuweza kuvaa silaha hiyo ya kujifunga dirii ya haki kifuani. Na kuna maneno, kuna mambo matatu. Kitu cha kwanza, lazima tuelewe dirii ni nini. Dirii ni kitu gani? Ukijua dirii ni kitu gani itakusaidia. Kitu cha pili, ni vizuri tuelewe neno haki. Haki maana yake nini? Na limetumikaje mahali hapa?
Na mwisho lazima tuelewe kifuani, maana tunaambiwa vaa dirii ya haki kifuani. Kwa nini uwe ivae kifua? Kwanza kifua ni nini? Lakini pili, kwa nini hiyo dirii ivaliwe kifuani? Nafikiri tukiyapata hayo mambo matatu yatatusaidia sana. Kwa hiyo katika somo hili nitachukua muda kidogo kuelezea haya mambo matatu kabla ya kwenda kwenye somo lenyewe ambalo litatupeleka kuelewa namna gani tuvae silaha hiyo ya dirii ya haki kifuani. Sasa katika mambo haya tuanze na sehemu ile ya kwanza ya dirii. Je, dirii ni kitu gani? Kwa ufupi, dirii ni nguo au ni vazi la kivita. Ni vazi ambalo lililotengenezwa na chuma. Kwa hiyo tunaposema dirii ni vazi ambalo limetengenezwa kwa madini ya chuma, na ni vazi ambalo linatumika kwa maskari, polisi, wanajeshi wanapokuwepo katika maeneo hatarishi. Kwa hiyo hilo dirii analivaa, anapovaa maana yake ni vazi maalum ambalo linamsaidia askari kujikinga dhidi ya mashambulizi, kujikinga dhidi ya mikuki. Mkuki unapochomwa hauwezi ukapenya kwenye chuma. Kujikinga pengine kama ni silaha kama visu, mapanga hayawezi akapenya kwenye chuma, lakini pia hata risasi ikipigwa maana yake haiwezi kupenya kwenye chuma. Kwa hiyo hilo vazi la dirii kazi yake ni kumsaidia, ni kuzuia mishale, mikuki, risasi na kwenda katika kifua cha askari. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 9 ule mstari wa 9, Biblia inazungumza juu habari ya nzige. Hawa nzige wanafananishwa na wanadamu. Ule 9 ule mstari wa 9 Ufunuo, Biblia pale inasema walikuwa na dirii kifuani kama za chuma. Kwa hiyo maana yake inazungumza habari ya nzige, lakini inazungumza juu habari ya watu au ikifananisha na watu, lakini kwa kifupi walikuwa na dirii kifuani kama ya chuma, maana yake kwamba kumbe ni dirii katika mazingira. Kwa hiyo neno lingine na dirii maana yake ni deraya. Ukienda kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu utakuta limetumika pia neno deraya. Sasa ni vizuri tujiulize kwamba mwandishi anaposema hapo kuvaa dirii ya haki kifuani alikuwa anamaanisha nini? Je, katika hili anamaanisha nini? Kwamba je, na sisi ambao tuliookoka au sisi wana wa Mungu au sisi tuliokombolewa, je, ndio tuwe tunavaa sasa lile dirii ya haki kifuani mwetu au lile vazi la chuma na kutembea nalo mitaani? Ndivyo ambavyo na maana. Mimi nafikiri sio maana yake hiyo. Naomba uelewe kwamba mwandishi analitumia vazi hilo la dirii kama kielelezo tu chenye kuonyesha umuhimu mkubwa wa kila muamini mwenye haki katikati ya jamii. Yaani kuwa na haki katikati ya jamii. Hicho ndicho kitu kikubwa. Kwa hiyo anachukua ile dirii, lakini lengo lake kubwa ni kutaka kuizungumzia neno linalofuata, dirii ya haki. Kwa hiyo kiini kikubwa pale ni ile haki. Kwa hiyo ile dirii manake ni kielelezo kinachoonyesha yani kama vile ambavyo dirii ni kitu cha muhimu sana kwa askari anapokuwepo katika uwanja wa mapambano, pia vile vile haki ni kitu cha muhimu sana kwa mtu ambaye aliyeokoka. Ndio maana anaitwa mwenye haki. Kwa hiyo haki ni kitu cha muhimu sana kwa mtu aliyeokoka, kuwa na haki. Kwa hiyo hicho ndicho kitu kikubwa sana ambacho mwandishi anataka tuelewe. Hiyo dirii, hilo vazi la chuma, maana yake umuhimu kwa vazi la chuma kwa askari ni sawasawa kabisa vile vile na neno na haki, mtu kuwa na haki katikati ya jamii. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, tuangalie neno haki. Neno haki. Hili neno haki lina maana gani? Nadhani ni kitu cha msingi sana pia angalia. Tumesema tunaangalia maneno matatu. La kwanza tumeona maana ya neno dirii. Lakini la pili tuje tuangalie maana ya neno haki na matumizi ya neno haki ni nini? Kwamba neno haki linatumika katika maana mbili. Lina matumizi ya katika maana mbili. Haki ya matumizi ya kwanza ya neno haki ni kwamba ni ile haki ya kustahiki au kustahili jambo fulani. Hiyo tunaitwa haki. Kwamba mimi ni Mtanzania, kwa hiyo mimi ni haki yangu kuitwa Mtanzania kwa sababu mimi ni Mtanzania na nastahili kwamba kuitwa Mtanzania. Kwa hiyo nasema mimi ni haki yangu Mtanzania kwa sababu nastahili, nastahiki. Kwa hiyo maana yake unapokuwa unastahili fulani, tunasema hiyo pia ni Ni haki. Kwa haki ni ile hali ya kustahili. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili ya neno haki ni zaidi sasa ya kustahili. Maana ya pili ya neno haki ni ile hali ya kuwa mwadilifu au mlinganifu katika uendeshaji wa mambo. Hiyo pia ndiyo maana ya pili neno haki. Kwa hiyo haki maana ya kwanza ni kustahili, lakini maana ya pili ya neno haki ni ile hali ya mtu kuwa mwadilifu. Pia tunasema mtu huyu mwenye haki. Tunaposoma katika maandiko Mwanzo sura ile ya 6 ule mstari wa 9, Biblia inasema Nuhu alikuwa mtu mwenye haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Sasa Biblia inapotaja katika Mwanzo 6:9 inagusia zaidi au inaeleza zaidi neno haki katika tafsiri ile ya pili, kwamba Nuhu alikuwa mwenye haki kwa sababu ya ule uadilifu wake aliyekuwa nao katika kizazi kilichoharibikiwa, katika kizazi ambacho hakiendi na Mungu, lakini Nuhu alionekana kuwa ni mwadilifu. Ndio maana pale anamaliza Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Ina maana kwamba kuna watu ambao hawakwenda na Mungu, lakini Nuhu alikwenda na Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba neno haki ambalo Mtume Paulo analitumia katika kitabu cha Waefeso hamaanishi ile maana ya kwanza kustahiki, bali anamaanisha ile maana ya pili ya kuwa mwadilifu. Kwa hiyo ndio maana ya neno haki na matumizi ya neno haki ambayo jinsi ambavyo Mtume Paulo analitumia katika kitabu cha Waefeso. Hasa hebu tuangalie ile sehemu ya tatu au maana ya tatu, tuangalie ule ufafanuzi wa neno kifuani. Sasa hili pia ni jambo la muhimu sana kwamba anataja kwamba na kuvaa dirii ya haki kifuani. Sasa ni vizuri tutambue ile maana ya kifua. Kifua ni kitu gani? Lakini pia tuone kwa nini dirii ya haki aseme kuvaa dirii ya haki kifuani, asiseme kuvaa dirii ya haki mikononi, asiseme kuvaa dirii ya haki kichwani, asiseme kuvaa dirii ya haki miguuni. Kwa nini aseme kuvaa dirii ya haki kifuani? Sasa ni vizuri tuanze kuangalia kwanza kifua ni nini. Kifua ni ili eneo la mwili. Kifua ni ili eneo la mwili ambalo lipo katikati ya shingo na tumbo. Hiki ndicho tunachoita hili ni eneo la kifua. Hiki ndicho kifua. Kwa hiyo ni eneo ambalo lipo katikati ya shingo na tumbo, katikati hapa tunasema ni kifua. Sasa hili eneo la kifua lina umaarufu kwa sababu umaarufu wake mkubwa wa eneo la kifua ni kwa sababu ndilo eneo ambalo linahifadhi moyo pamoja na viungo vingine. Ndani umaarufu wa kifua au umuhimu sana wa hapa kwenye kifua ni kwa sababu hapa ndani ya kifua kuna moyo. Mkono wa kushoto wa kifua cha mwanadamu, kuna wanadamu wachache sana ambao moyo unakuwa mkono wa kulia, lakini wanadamu wengi mkono wa kushoto hapa kuna kitu kinachoitwa moyo. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho Mtume Paulo anaposema na kuvaa dirii ya haki kifuani, kinachoangaliwa kitu kikubwa ndani ya kifua kuna kiungo kinachoitwa moyo. Kwa hiyo maana yake kitu kikubwa sana, dirii ya haki hailindi kifua kama kifua peke yake, lakini dirii ya haki inashughulika na ulinzi wa moyo wa mwanadamu. Sasa ni vizuri tuangalie sasa kwa nini moyo una umuhimu gani? Kwa nini moyo ulindwe? Sasa ziko sababu mbili, mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji ambao unanitazama sasa. Kuna umuhimu katika sehemu mbili. Umuhimu wa kwanza tunasema ni zile sababu za kimwili. Ule umuhimu wa kimwili kwamba moyo ni injini ambayo inaendesha mambo yote ya mwili, kwamba ndani ya moyo hapa ndio tunasema ndio injini ya mwili, ndio injini ambayo inaendesha mambo yote ya mwili, kwamba kwa maneno mengine moyo tunasema ni kiini cha uhai wa mwanadamu. Tunasoma hayo pia katika kitabu cha Mithali sura ya 14 na ule mstari wa 30a. Mithali 14 ule mstari wa 30a ambao unasema kwamba moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Sasa ina maana kwamba moyo ukiacha kufanya kazi, mwanadamu, uhai wa mwanadamu utakuwa umekwisha toweka, ataitwa mfu.
Moyo ukisimama kufanya kazi, basi tujue kwamba ule uhai wa mwanadamu utakuwa ndio umeishia pale. Kwa maneno mengine ni kwamba mtu akishambuliwa eneo lingine lote katika mwili anaweza akapona. Mfano, ukishambuliwa kwa risasi katika mkono unaweza ukapona. Ukishambuliwa na risasi hata kichwani unaweza ukapona. Ukishambuliwa na risasi hata kwenye miguu unaweza ukapona. Lakini risasi ikiingia katika moyo wako na ikapenya ikapita katika moyo, sio rahisi kwa mtu kuweza kupona. Ndio maana askari alivaa diria haki kifuani ili ya kwamba mkuki usije ukaingia katika moyo. Sababu ukigusa katika moyo, ina maana huyo askari uhai wake utakuwa umeishia hapo. Sasa tuangalie ile sababu ya pili ambayo tunasema ni sababu ya kiroho. Sababu ambayo ni ya kiroho sasa, kwamba katika ulimwengu wa roho pia tunauona moyo pia ni kiungo cha thamani sana ambacho kipo ndani ya mwanadamu, lakini ni kiungo cha mwanadamu kinachoelezwa. Na ndio maana Paulo anasema vaeni diria haki kifuani. Kwa nini? Kwa sababu ukivaa katika kifua utakuwa unaulinda moyo. Sasa unaposoma Mithali 4 ule mstari wa 23 unaweza ukasikia Biblia, unaweza ukaona Biblia jinsi inavyosema. Mithali 4 ule mstari wa 23 unasema, linda moyo wako kuliko vyote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemu za uzima. Kwa unaweza kuona kwamba kumbe hata Biblia yenyewe inataja linda sana moyo wako. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe moyo unahitaji kulindwa. Sasa hapo tunakwenda katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote au kuliko yote yale uyalindayo. Sasa hapa anaeleza mwandishi wa Mithali kwamba kwa nini tunapaswa kulinda moyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Ala, kumbe kimwili ndiko ambako uzima wa mwanadamu unakopatikana, lakini kiroho ndiko ambako chemichemi za uzima wa kiroho na kimwili kule zinakopatikana. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunatakiwa kulinda mioyo yetu, kwa sababu hapo katika mioyo yetu hapo ndipo ambako zinatoka chemchemi za uzima katika mwili, lakini pia kuna chemchemi pia za uzima wa kiroho. Kwa nini maandiko haya yanasema hivyo? Kwa nini? Ni kwa sababu zifuatazo. Nitakueleza tu vitu vichache. Kwamba moja ni kwamba tunalinda moyo katika upande wa kiroho kwa sababu ndiyo chanzo cha mambo yote mazuri au mabaya. Kwamba mambo yote mazuri au mabaya huanzia katika moyo wa mwanadamu. Mambo yote yaliyo mazuri au mabaya. Ukimwona mtu yuko vizuri, hata mimi naongea hapa vizuri, nashirikiana na wewe ujumbe vizuri, lakini ujumbe huu unatengenezwa katika moyo. Na maana ndani ya moyo huku ndiko mambo yote yanakotengenezwa, hatimaye yanaweza wewe ukaweza kuyafikia na kuweza kuyaona. Tunasoma mfano Mathayo sura ya 15 ule mstari wa 19, Bwana Yesu anatambua hilo. Ukisoma Mathayo 15:19 unamwona Bwana Yesu anasema kwamba kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Anasema moyoni, kwa maana wapi? Moyoni hutoka mawazo mabaya. Kwa kumbe ndani ya moyo ndiko mawazo mabaya yanatoka. Ndani ya moyo, anasema, anaendelea kueleza pale, mawazo mabaya. Vitu gani, mawazo gani hayo? Sio mawazo peke yake. Ndani ya moyo ndio mwanzo wa uuaji. Mtu anaua, anaanza ndani ya moyo wake. Anapanga ndamuua mtu, lakini chote kinaanzia moyoni. Lakini pia Yesu anaendelea kueleza pale kuna uzinzi. Uzinzi unaanza kupangwa moyoni, kwamba huko ndani ya moyo wa mtu ndiko ambako uzinzi unaanza. Sio hivyo, pia kuna uasherati. Uasherati huanza katika moyo wa mtu, lakini pia kuna wizi, kuna ushuhuda wa uongo. Mtu anapanga uongo, anaupangia moyoni kabla hajauzungumza. Kwa hiyo anauanzia huko moyoni. Matukano, mtu anapotoa matusi, maana kimtokacho mtu ndicho kilichojaza moyo wake. Maana yake ndani ya moyo wa mtu matusi yanakuwepo yamejaa huku, anapokuja kutamka, maana yake ndicho ambacho matusi yamejaza, yameanzia katika moyo, yameujaza katika moyo. Ndio maana tunatakiwa tulinde moyo, tulinde moyo kiroho. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia Waefeso kwamba tunapaswa kuvaa dirii ya haki kifuani, maanake tunapaswa kulinda mioyo yetu, kwa kuwa tunapolinda ile mioyo yetu kwa kuwa waadilifu. Sasa ule uadilifu kwa kuvaa dirii ya haki kifuani, unapolinda ule moyo, maanake utakuwa mwadilifu. Sasa unaposoma pia Mathayo Mtakatifu kwa faida yako, sura ile ya 27 mstari ule wa 20, sura ya 5 ule mstari wa 27 na ule mstari wa 28, pia unaweza kuona kwamba Bwana Yesu anazidi kuendelea kuzungumza kwamba kumbe ndani ya moyo wa mtu ndiko mambo yote yanakoanzia. Sasa Mathayo 5:27 28 anasema mmesikia kwamba imenenwa usizini. Hapa alikuwa anazungumzia habari ya uzinzi. Mmesikia kwamba imenenwa msizini, maana katika Agano la Kale sasa. Sasa anaanza kufafanua, anasema lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo kumbe uzinzi unaanza moyoni. Kwa ufupi, uadilifu wa mtu unaanza moyoni. Sasa pasipo kuvaa dirii ya haki kifuani, maana yake ni kwamba lazima waamini wengi hujikuta wapo katika matatizo mbalimbali. Mfano, Paulo anawaandikia Wagalatia sura ile ya 5. Unaposoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21, ule mstari wa 22 anaanza kuzungumza habari ya tunda la Roho, lakini kuanzia 19 mpaka ile 21 anazungumza juu habari ya vile vitu ambavyo vinatoka ndani ya moyoni. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, anaanza kuyasema pale sasa. Anasema ndiyo haya sasa, ni yepi hayo? Anataja jambo la kwanza, kuna uasherati, kuna uchafu, ufisadi. Anataja pale ibada ya sanamu. Anaendelea kusema kuna uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Yote haya anayasema tu yakiendelea, yote yanatoka wapi? Ndani ya moyo wa mtu. Kuna husuda, ulevi, ulafi na mambo, anasema na mambo yanayofanana na hayo, na waambia mapema kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendaye mambo ya jinsi hiyo hawataurithi kamwe ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kumbe tunachotakiwa hapa, tunatakiwa tukielewe, kama hatutavaa dirii ya haki kwa kulinda mioyo yetu isishambuliwe na hatimaye ndani ya mioyo yetu vikatoka vitu vilivyo viovu, maana yake ni kwamba tujue kwamba hatutaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Sasa waamini wengi wamewezwa, waamini wengi na wamewezwa sasa na kumilikiwa na shetani kwa sababu tu hawakulinda ile mioyo yao, wakaruhusu shetani akaingia ndani yao, na alipoingia ndani yao akajaza mle uzinzi, akajaza mle ulevi, akajaza mle uasherati, akajaza mle uchafu, akajaza mle ufisadi, akajaza mle uchawi, uadui, ugomvi, hasira. Yote yale alipojaa ndani yake, wale wakawa, kwa kifupi, wakawa wanamilikiwa na shetani. Hiyo ndio tumekuwa tumeangalia sasa yale mambo matatu. Kumbuka nimekueleza jambo la kwanza, tumeangalia dirii ya haki ni kitu gani, dirii ni kitu gani, lakini la pili nimekupeleka kwa kuangalia kwamba neno haki ni kitu gani na linatumikaje, na mwisho tumeangalia kifua ni nini, kwa nini kifuani, kwa nini dirii ya haki ivaliwe kifuani? Kwa sababu ya ulinzi wa mioyo yetu, maana ndani ya mioyo yetu ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo vaa dirii ya haki, linda moyo wako kwa kuvaa dirii ya haki kifuani mwako. Sasa twende kwenye kipengele kingine, kwenye eneo lingine ambalo nataka tushirikiane pamoja mimi na wewe katika somo letu la leo. Kuna umuhimu gani? Je, kwa askari sasa pana umuhimu gani wa muamini kuvaa dirii ya haki kifuani? Pana umuhimu gani? Hicho ni kitu pia cha muhimu sana ambacho tunatakiwa ni vizuri tuweze kukiangalia ule umuhimu, kwamba kitu cha kwanza lazima tuelewe kwamba kwa wakati ule askari yoyote mwenye akili timamu asingeweza kuhatarisha maisha yake kwa kwenda vitani bila kujihami kifuani mwake kwa kuvaa dirii ya haki. Kwa maana yake ni kwamba kwa kuvaa dirii kifuani, maana yake ni kwamba kumbe kuvaa dirii ilikuwa ni lazima. Kwa maana askari apende asipende, ilikuwa ni lazima avae dirii ili kwa ajili ya kujikinga, ili kwa ajili ya usalama wake, ili ni kwa ajili ya ulinzi wake, ilibidi avae Dirii. Kwa hiyo dirii ilikuwa ni kitu au ni jambo au ni kitu cha muhimu sana. Sasa maana yake ni nini? Kwamba kumbe na sisi pia vile vile kila mwamini, swala kuvaa dirii ya haki kifuani mwako, upende usipende, ni lazima uvae. Swala wewe kuwa na maadili mazuri katika mazingira yote yale, upende usipende, kwa ajili ya Ukristo wako, kwa ajili ya wokovu wako, huwezi kusema naweza napenda napenda au sipende. Manake ni lazima uwe mwadilifu, kwa sababu uadilifu unaambatana na wokovu. Lakini kitu cha pili unatakiwa utambue kwamba kila mtu ambaye aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwamba yeye ni askari wa Yesu. Kama vile ambavyo yule askari wa Kirumi ambaye alikuwa anakwenda vitani, na wewe utambue kwamba na wewe pia ni askari wa Yesu. Tunasoma hayo katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya pili ule mstari wa 3. Unaona Paulo anajinasibu akieleza kwamba ushiriki taabu, anasema ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo. Anamwandikia Timotheo ya kwamba Timotheo ashiriki taabu pamoja na yeye Paulo, kwa maana kama yeye Paulo alivyo, kwamba yeye ni askari mwema wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwamba kumbe lazima wewe kama mwamini ujielewe ya kwamba wewe ni askari wa Yesu. Na kama ni askari wa Yesu, lazima upende usipende, lazima uwe mwadilifu kwa kuvaa dirii ya haki kifuani mwako, lazima uwe mwadilifu. Lakini jambo lingine ni vizuri uelewe kwamba kila mwamini unapaswa kutambua kwamba upo katika uwanja wa mapambano. Hiyo pia ni kitu cha muhimu sana, kwamba wakati wote kila mwamini ujue kwamba uko vitani, upo katika uwanja wa mapambano. Unaposoma pia Paulo huyo huyo kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 6, Paulo anamwandikia Timotheo anasema piga vita vile vizuri vya imani. Kwa hiyo maana kwamba kumbe kuna swala zima la vita. Kuna swala zima la vita. Kwa hiyo tupo katika vita. Sasa usipovaa silaha ya dirii ya haki kwa kuwa mwadilifu katika jamii inayokuzunguka, hakika utapigwa. Kwa hiyo unapaswa ujitenge na jamii inayokuzunguka kwa kuvaa dirii ya haki kifuani mwako na kuwa mwadilifu. Unapokuwa mwadilifu katika jamii inayokuzunguka, pale utakuwa unaivaa ile dirii ya haki kifuani mwako. Lakini pia tambua kwamba adui yako shetani anakutafuta mchana na usiku kukuangamiza kiroho na kimwili. Kwamba hicho kitu pia ni vizuri utambue, kila mwamini ambao unanisikiliza hapo, kwamba kama unadhani kwamba upo salama, basi uelewe kwamba haupo salama. Kwa nini? Kwa sababu mchana na usiku adui yako ambaye ni shetani anakutafuta. Tunaona pia hilo linaandikwa kwenye Petro wa kwanza sura ile ya 5 ule mstari wa 8. Petro anaandika maneno haya, anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, kuzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama hutavaa dirii ya haki kifuani, jua kabisa kwamba ni rahisi kumezwa na shetani, ni rahisi kumezwa na Ibilisi. Na hiyo watu wengi wamejikuta wamemezwa. Watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu, leo hii wameacha njia, leo hii wametumbukia katika matendo maovu, leo wametumbukia katika zinaa, leo hii wametumbukia katika mambo mabaya, ni kwa sababu tu wamemezwa na shetani. Sasa uvitambue hivi. Kwa ukivitambua hivyo, maana yake itakubidi uvae hiyo silaha ya dirii ya haki kwa kuwa mwadilifu katika jamii, kwa kuwa mwadilifu pale mahali ulipo. Wewe ni mfanyakazi, kuwa mwadilifu pale katika eneo lako la kazi, kwa kuto kufanya mambo yote yaliyo maovu. Sasa hebu tuangalie jinsi gani sasa unaweza ukavaa dirii ya haki kifuani. Hilo pia ni jambo la msingi sana napotaka kuhitimisha somo langu katika siku ya leo. Nikihitimisha somo bila kukufikisha hapa ukaelewa jinsi ya kuvaa silaha hiyo, basi nitakuwa sijakusaidia sana. Kwa hiyo ni vizuri sana nikufikishe kwenye eneo hilo uelewe jinsi gani ambavyo unapaswa kuvaa dirii ya haki kifuani. Sasa ili tuweze kuelewa jambo hilo, ni vizuri sana tuweze kumwangalia kielelezo wetu ambaye tulianza naye, anayeitwa Nuhu. Unaposoma Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 9, ni kurejeshe kwenye lile andiko la Mwanzo 6:9 ambalo Biblia inasema Nuhu alikuwa mtu mwenye haki mkamilifu katika vizazi vyote. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu, kwamba kumbe Nuhu alikuwa mtu mwenye haki, mkamilifu katika vizazi vyake, lakini pia Biblia inasema alikwenda pamoja na Mungu. Sasa tuyaangalie yale mambo ambayo yaliyotokea kwa Nuhu, yale mambo aliyoyatenda Nuhu, na haya yatatusaidia sana kujua hiyo silaha ya haki tunaivaaje. Tunavaa kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, utavaa dirii ya haki kwa kujitenga na kila aina ya uovu. Hiyo ni kitu cha kwanza. Unapotaka kuvaa dirii ya haki, ni lazima ujitenge na kila aina ya uovu. Sasa turejee kwa Nuhu. Nuhu aliishi katikati ya watu wenye dhambi, lakini alijitenga nao kwa kuwa mwadilifu. Na ndio maana hata Mungu alipomwambia itengeneze safina, watu walimcheka, wale walevi walimcheka, makahaba walimcheka, watu mbalimbali walimcheka, kwa sababu kizazi chote kilichomzunguka kilikuwa ni kizazi kiovu. Lakini Mungu alimuona Nuhu peke yake kwamba ni mwenye haki. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mwadilifu. Kwa nini? Ni kwa sababu alijitenga na yale mambo maovu, alijitenga na yale mambo yasiyofaa. Sasa unaposoma Mithali 8:13, Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa hiyo kumbe tendo la kumcha Mungu au kumcha Bwana ni ile hali ya kuchukia, ni ile tendo la wewe kuuchukia ule uovu. Maanake ni kujitenga na uovu. Hapo ndipo unapokuwa sasa unamcha Bwana. Hapo ndipo ambapo sasa utakuwa unamcha Bwana. Hapo ndipo sasa utakuwa sasa unaivaa ile dirii ya haki kifuani. Maanake jitenge na uovu. Unaishi katikati ya walevi, jitenge na uovu. Unaishi katikati ya wazinzi, jitenge na uovu. Unaishi katikati ya jamii ambayo iliyoharibikiwa na ukahaba na mambo kadha wa kadha, jitenge na mambo haya yote. Jitenge na wale watu wote ambao wanafanya mambo ambayo yaliyo maovu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6, Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na mtu ambaye asiamini sivyo sawa sawa. Pale chini nasema, je, pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Kwa hiyo maana yake kwamba kumbe kitu kikubwa sana tunatakiwa kujitenga. Usifungiwe nira na watu ambao ni waovu. Usifungiwe nira na watu ambao wanafanya mambo ambayo ni maovu, na wewe ukaanza kujiunga nayo, ukafanya mambo mabaya. Leo hii unakuta watu wengi wamemwacha Mungu ni kwa sababu wamejiungamanisha na watu ambao hawaenendi sawa sawa, wao katika hali ya uovu, katika matendo ambayo ni maovu. Kwa hiyo lazima hakikisha kwamba uweze kujitenga. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho utakuwa sasa unavaa ile silaha ya dirii ya haki, na utakuwa sasa unakuwa mwadilifu kwa sababu hautakuwa katika chochote kile. Upo labda wewe ni mwanafunzi, wenzako wanapoibia mitihani, wanaposema bwana kuna pepa hapa ya kuibia, kuna hiki, wewe ukakataa kutokufanya kile, huo ndio utakuwa unaonesha uadilifu wako. Wenzako wanaposema kuna hiki, tukanunue mtihani, tukafanya mambo yote, labda pengine wewe ni binti na pengine uko chuo, wakati mwalimu anakuambia nipe rushwa ya ngono, na wenzako wameingia kwenye rushwa ya ngono, wewe ukakataa kufanya ile rushwa ya ngono, utakuwa umeshajitenga na ule uovu na utakuwa umeonyesha ule uadilifu wako. Upo katika eneo la kazi, wenzako wanasema tunafoji cheki sasa ili tupate mamilioni, wanafanya ufisadi kwa mambo mbalimbali, lakini wewe bado ukasimama katika msimamo wa kimungu, hapo utakuwa unajitenga na ile hali ya uovu. Hata kama jamii yote watakucheka. Unajua Nuhu watu wengi walimcheka, wakasema huyu ni mjinga, wengine walimuita ni mshamba, kila aina matusi watu walimtukana. Na ndivyo ambavyo hata wewe utatukanwa vile vile. Watakwambia wewe ni mjinga, watakwambia wewe ni mshamba, watakwambia wewe hujaendelea, watakwambia wewe hufai. Lakini hebu jitenge na kila kitu kilicho kiovu, hapo utakuwa unafanya, utakuwa unavaa silaha ya dirii ya haki. Lakini jambo la pili ambalo tunalitazama kwa Nuhu, tunaona kwamba kitu cha pili kwamba tunatazama kwa Nuhu ambacho pia sisi tunatakiwa tujifunze, tunavaa silaha kwa kuishi maisha matakatifu yanayomlingana Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Sasa kwenda pamoja na Mungu maana yake ni kuishi maisha yanayomlingana Mungu, ndipo tunakwenda pamoja na Mungu. Ukisoma pia Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 ule mstari wa 10 inasema na huyo Yabesi akamlingana Mungu. Maana yake Yabesi alikwenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo kwamba kumbe kwa kufuata maagizo ya Mungu tutakuwa tunamlingana Mungu. Unaona kwamba Nuhu alikuwa anafuata maagizo ya Mungu. Mungu anafuata, Mungu anamwambia nini na anaweza kuyatenda. Tunao mfano mtu mwingine pia katika Biblia, pia kwenye kile kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo Kabla ile sura ya 6, ukisoma kwenye ile sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 22 mpaka 23 kwa wakati wako unaweza kwenda kusoma maandiko hayo. Lakini maandiko haya yanataja habari ya mtu mmoja ambaye huwa anapenda sana kusikia habari zake, anaitwa Henoko, ambaye Biblia inamtaja kwamba Henoko alikwenda pamoja na Mungu, alienda pamoja na Mungu, na tendo la yeye kwenda pamoja na Mungu, Mungu alimwezesha akaishi miaka 365 wakati akienda pamoja na Mungu. Hebu jiulize, Henoko anaishi miaka 365 akienda pamoja na Mungu. Wewe unaishi miaka 20 mingapi unasema nimechoka kwenda na Mungu? Lakini Henoko anakwenda na Mungu kwa muda wa miaka 365, lakini bado anakwenda na Mungu, bado anavumilia, bado anaishi katika maisha yanayompendeza Mungu katika miaka 365. Ninafurahia sana habari za Henoko. Kwa hiyo ndugu yangu ambao unanisikiliza katika ujumbe huu, kumbe unaweza ukaivaa diria haki kwa wewe moja, kujitenga na uovu, lakini jambo la pili kuishi maisha matakatifu ambayo yanayomlingana Mungu. Mtu yeyote yule kisha kuwa na maisha ya ugomvi, mtu yeyote kisha kuwa na maisha ya wizi, mtu yeyote ukiwa na maisha ya ulaghai, vyote hivyo ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba wewe hauko na Mungu. Ndio maana kwenye Wagalatia sura ile ya 5:19 pale anapozungumza habari ya matendo ya mwili anataja juu ya habari ya uasherati. Maana kama wewe utakuwa ni muasherati utakuwa hauendi na Mungu. Kama wewe utakuwa ni mchafu utakuwa hauendi na Mungu. Kama wewe utakuwa na ufisadi utakuwa hauendi na Mungu. Kama wewe utakuwa na uadui, kama wewe utakuwa na ugomvi kila wakati, kila mahali wewe unagombana na wenzako, hapo utakuwa hauendi na Mungu. Kama wewe utakuwa ni mwizi, hapo utakuwa huendi na Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba ili kwenda na Mungu ni lazima haya mambo yote yasionekane kwako, na haya mambo hayataonekana kwako ni pale ambapo utakapovaa dirii ya haki kifuani ukalinda moyo wako, kwa sababu haya yote ni mapando ambayo Ibilisi anayapanda katika moyo wako, na kisha yanapokuwa yanaota ndipo wanadamu wanaweza wakayaona. Sasa jambo la tatu, tunawezaje? Kumbuka hapa inakufundisha au inakuelekeza jinsi gani ambavyo unavyoweza kuivaa dirii ya haki kifuani mwako. Tutavaa kwa namna ya pili kwamba kuwa na mwenendo mzuri. Kwa hiyo utaivaa dirii ya haki pale ambapo utakapokuwa na mwenendo mzuri. Kwamba tunasoma habari ya Nuhu. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu ni kwa sababu alikuwa na mwenendo mzuri. Sasa unaposoma Petro wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 12, Biblia inasema mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kwa kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiriwa. Kwa kumbe tunaweza kuwa na mwenendo mzuri pale ambapo tutakapoishi na kukutana na ndugu zetu, tunapokutana katikati ya jamii, tunapokutana na watu mbalimbali, hebu tujionyeshe kwamba sisi ni watu wa tofauti. Onyesha tofauti yako kwa kuwa na mwenendo mzuri. Wakati watu wanapotukana, uwe na mwenendo mzuri. Wakati watu wanafanya mambo mabaya, uwe na mwenendo mzuri. Mavalio yako yawe mazuri, maisha yako yawe mazuri, na kila wewe uwe kielelezo katika kundi. Hapo utakuwa unavaa silaha ile silaha ya dirii ya haki kifuani. Sasa kuna kitu kikubwa sana ambacho tunakiangalia kwa Nuhu. Kwa uadilifu wa Nuhu, tunaona kwamba Nuhu alipata kibali mbele za Mungu. Tunasoma Mwanzo sura ile ya 6 ule mstari wa 8, Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa hiyo tunaona kwamba Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu, ukivaa dirii ya haki utapata kibali mbele za Mungu. Ukivaa dirii ya haki utapata kibali mbele za Mungu. Sasa kibali cha Mungu ni pamoja na kukubalika katika jamii. Kibali cha Mungu ni pamoja na kupokea baraka za mwilini na rohoni. Kibali cha Mungu ni pamoja na kuwa mtu wa tofauti katika jamii. Kwa hiyo ukivaa dirii ya haki utakuwa mtu wa tofauti. Naomba Mungu akusaidie kusafisha moyo wako kwa kutubu mbele za Mungu, kisha linda moyo wako kwa kuvaa dirii ya haki kifuani. Hilo ndio jambo ambalo mimi naomba uweze kulifanya. Sasa napohitimisha somo hili, naomba nikuongoze kwenye maombi ambayo yatakusaidia ili kwamba na wewe kama mahali kuna mahali pote pale ulichepuka na haukwenda sawa sawa, Pengine kuna mambo ambayo kwenye Wagalatia sura ya 5 tumeyasoma pale, pengine katikati yayo umejikuta yameshachipuka ndani yako, na pengine umekuta kuna uzinzi umechipuka ndani yako, pengine unakuta kuna hasira inachipuka ndani yako, pengine unakuta kuna ugomvi unachipuka ndani yako, pengine kuna mambo maovu yanachipuka mbele yako. Tambua ya kwamba dirii ya haki kifuani uliacha mahali fulani na adui akapenya vitu fulani ndani ya moyo wako, na ndio maana huko jinsi tofauti na hapo utakuwa unaivaa dirii ya haki kifuani. Basi naomba nifuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ujumbe huu ulionipatia katika siku hii ya leo. Ninakushukuru Yesu kwa kusema nami. Ninakuomba Yesu unisaidie ili niweze kuivaa silaha hii ya muhimu sana, niwe na maadili yaliyo mema. Unifanye e Bwana niwe mwadilifu katika jamii inayonizunguka. Ninakuomba Bwana Yesu unisaidie kuanzia sasa. Nataka kutembea na wewe kama Henoko alivyotembea na wewe, kama Nuhu alivyotembea na wewe. Naomba nami unisaidie kwa kuwa mwadilifu ili niweze kutembea na wewe. Bwana Yesu, ninakuomba, ninashuka mbele zako na nikihitaji msaada kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Baba ninakuomba wewe, amen. Sasa tulia pale ulipo, nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umenipa kibali hiki cha mimi kuzungumza na mtu huyu anayenifuatilia katika somo hili kupitia katika kingamuzi, kupitia katika mtandao wa kijamii, kupitia katika eneo lote, kama ni simu au TV. Na sasa ujumbe huu ndipo sasa unamfikia. Bwana Yesu, naomba Bwana ukamponye mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na hila zote za adui. Ninang'oa mapando mabaya yaliyopandwa ndani ya moyo wa mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo kuanzia sasa naomba ukamfanye kuwa kiumbe kipya, ukasikie maombi aliyoomba siku hii ya leo, na ukamwezeshe Bwana kutembea pamoja nawe, na ukamwezeshe Bwana kulingana na wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye haki, ninakutukuza wewe, ninakuhimidi wewe kwa matendo yako makubwa ya ajabu. Ni katika jina la Yesu Baba ninakuomba wewe, amen. Ndugu yangu, ninakupongeza sana kwa kuwa mmoja wa watu walioshiriki katika somo hili. Ninakuomba haya ambayo tumejifunza siku ya leo, basi ukayatendee kazi. Lakini napoagana na wewe, naomba tu nikueleze kwamba usikose kufuatilia somo hili au mfululizo wa masomo haya, na somo la wiki lijalo litakuwa ni kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Kwa hiyo ndio somo ambalo litakuwa linafuata baada ya sasa. Ninakuomba usikose, maana hapo pia kuna mambo mengi tutakwenda kujifunza kwa pamoja katika somo linalofuata. Lakini pia kwa msaada wa maombi au unahitaji ushauri wa namna yoyote, mimi ni mchungaji ambaye niko tayari kwa ajili yako. Basi naomba nikupatie namba, na namba hizo zitakuwa zinapita kwenye skrini yako hapo. Basi naomba nikutajie namba yangu sasa. Namba yangu ni hii ifuatayo: 0767 354 777. Nitarudia tena wakati namba hiyo ikipita hapo kwenye kingamuzi, kwenye skrini yako. 0767 354 777. Basi usikose kusubscribe, Ili uendelee kuyapata masomo haya mfululizo, na yatakusaidia kukua kiroho na yatakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nirudie tena kujitambulisha, naitwa Mchungaji Raphael Kitine, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Iringa Central Church, kwa kifupi ni T.A.G ICC Lugalo. Tunapatikana katika manispaa ya Iringa katika eneo la Lugalo. Ninakukaribisha, Mungu akubariki.